Filamu yetu ya leo inaanza na James pamoja na Sophie. Na walikuwa wanapendana kwelikweli, na walikuwa wanaishi maisha yao wakiyafurahia kwelikweli, na walikuwa wamepanga kwenye geto lao moja, na mle ndani walikuwa na sofa moja ambalo lilikuwa limechoka kwelikweli, na Sophie akawa hataki kulitupa lile sofa, lakini James anaambia, mpenzi, ili sofa limechoka, aibu humu ndani, wageni wakija. Lakini mwanamke anaambia, hatuna pesa sasa hivi ya kununua sofa jingine. Yani wakawa wamebishana, lile sofa ilibidi lirudi ndani. Lakini baadaye wakiwa wametulia pamoja, wana kunana kunana, unajua wapenzi tena. James akapigiwa simu, akaambiwa kwamba baba yake amefariki. Baba yake alikuwa ni tajiri kweli kweli. Alikuwa ni CEO wa makampuni kadhaa ambayo yalikuwa yanamuingizia pesa nyingi sana. Sasa kwa sababu baba yake amefariki, bwana James yeye ndiye anarithi kila kitu cha baba yake, yani utajiri wote, majumba ya kifahari, magari, mabiashara, yani kila kitu. Na sasa wakaamua kuhama kwenda kwenye nyumba ambayo wameachiwa na baba yao. Ni bonge la mansion ya. Na hili jumba lilikuwa lina wafanyakazi full time ambao wanaishi hapo hapo, yani masaa 24 wana nyumba yao. Kuna nyumba pembeni ya wafanyakazi ambao wanakaa hapo. Siku ya kwanza James akawa ametoka na kwenda ofisini, na Sophie akawa amebaki pale nyumbani peke yake, na akawa anaona kabisa maisha pale nyumbani sio maisha ambayo yeye anayaweza. Kwa sababu jumba ni kubwa kwelikweli, kumejaa wafanyakazi kila sehemu, na hajawahi kuishi kwenye nyumba kubwa kama hiyo. Na hao wafanyakazi wamekula suti, wanamsaidia muda wote, wanapika na nini. Lakini alivyowaona jikoni akamwambia, jamani, hapana, mimi siruhusu kupikiwa, nina uwezo wa kupika mwenyewe. Na walivyomwandalia breakfast akasema, tafadhali mimi breakfast nitaandaa mwenyewe. Yani hapendi kusaidiwa hata kidogo. Sasa Sophie alikuwa na notion moja kwamba watu hawatakiwi kuwatumikia watu wengine, na akaamua kuwalipa mishahara wafanyakazi wote wa pale nyumbani, mishahara ya miaka 2, na kuwaachisha kazi. Sasa wafanyakazi walivyoondoka, jumba lote hili likabaki kwa watu wawili tu, yani James pamoja na Sophie. Siku moja mashine ya kukatia majani ikawa inasumbua. Sophie akampigia James akiwa kazini kwamba James, mashine inanisumbua kweli kweli. Na James alikuwa yuko katikati ya kikao. Unajua kampuni hizo kuziendesha sio rahisi hata kidogo. Na hakufurahishwa kabisa na mkewe kumpigia pigia simu za kijinga kama zile, akijua kabisa kwamba yupo kazini na anaendesha kampuni kubwa kweli kweli. Aliporudi nyumbani alijaribu kuiwasha ile mashine, lakini ikawa inamsumbua na yeye. So maana yake hata yeye alishindwa kuiwasha. Sophie ni kwamba ameshindwa hata kutafuta fundi kwa ajili ya kurekebisha mashine mpaka anamsumbua mumewe. Hilo jambo lilimkasirisha sana. Na hapa nyumbani kumekuwa na matatizo mengi sana. Kumbuka Sophie amewafukuza wafanyakazi wote, akidhani kwamba ataweza mambo yote. Sasa kila muda inabidi ampigie James kwa ajili ya vitu vidogo vidogo vya kijinga vinavyotokea hapa nyumbani, vinavyohitaji marekebisho, vinavyohitaji msaada na kitu kama hicho. Na hilo jambo lilikuwa linamkera sana James. James akamwambia, lakini nilikwambia usiwafukuze hao wafanyakazi kwa sababu wao wamefanya kazi kwenye hii nyumba zaidi ya miaka 30. Wanajua kila kitu. Sasa wewe umewafukuza na sasa unaanza kuhangaika. Sasa mimi sipendi kabisa usumbufu. Lakini hayo mambo yakanampa stress sana bwana James kuendesha kampuni. Akawa anaongea na mmoja ya waliokuwa wafanyakazi wa baba yake, akanamwambia mambo yanayomtesa. Na jamaa akamwambia kwamba uendeshaji wa kampuni sio kitu rahisi. Ndio maana matajiri huwa ni watu wenye muda mchache ambao wako busy, wanapambana na vitu vyao muda wote. Akamwambia lakini kwa matatizo ya nyumbani kuna msaada sehemu ambao mimi naweza nikaku hook up nao, ukakusaidia. Kuna kampuni ambayo inatengeneza maroboti yanayotumia AI, na haya maroboti yana uwezo wa kufanya assistance nyumbani, yani kusaidia makazi, majukumu na kufanya kazi zile za muhimu zote za nyumbani. Na hawa roboti wanafanana kabisa kama binadamu na wametengenezwa kuonekana very attractive na wana uwezo na wana heshima kweli kweli kwa sababu wanaendeshwa na kompyuta. Kweli bwana James akawa amevutiwa na ile idea, akamchukua Sophie kwenda kuonana na consultant kwa ajili ya kuacquire na wao roboti wao mmoja. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Julian.
Julian akawaelezea kuhusu service yao, huduma yao ambayo inaitwa Polished Ease, na kusema kwamba roboti wapo wa kiume na wa kike ambao wana uwezo wa kujifunza mahitaji ya muhimu ya mmiliki wao, yani yule ambaye anawamiliki, na wakafuata maagizo yoyote watakayopewa. Sasa ili kuwaonyesha, Julian akamwita roboti mmoja pale, akamwambia tafadhali hebu kalambe viatu vya James. Jamaa akapiga magoti pale, lile roboti sasa likainua mguu wa jamaa na kulamba chini. James na mkewe wakashangaa kuona namna gani vile yule roboti amekuwa obedient kwao. Sasa hawa wawili wakavutana pembeni wajadili. Mwanamke akamwambia mumewe kwamba bwana, mimi sitaki roboti wanawake kwa sababu hawa roboti ni wazuri sana. Watakuvutia, utanisaliti. Wanawake, oya, wanawake si mchezo. Lakini James akasema hapana, mbona yule Henry ambaye ndo roboti wa kiume sasa, yeye ni handsome kupita maelezo, yani ni handsome kweli kweli, bora tuchukue roboti mwanamke, kila mmoja anavutia kwake. Lakini Julian akamwambia sikilizeni, Henry ni roboti ambaye mwaminifu kweli kweli na atafanya chochote kile ambacho ataambiwa na mmiliki wake. Wakamchukua Henry, yani wakaamua kumnunua yeye sasa, na wakapewa mashine ambayo itawasaidia kumchaji kila wakati pale ambapo anakuwa anaishiwa chaji, na ilikuwa inasaidia sana kuweza kureset. Kama roboti akileta matatizo kidogo, unaweza ukamweka kwenye hii mashine ukamreset kichwa chake. Henry, yani huyu roboti alikuwa anafanya kazi zake vizuri sana. Anafanya kazi za nyumbani, anafagia, anapiga deki, anakata majani kule nyuma, anarekebisha hadi mashine ile ya kukatia majani endapo inakuwa ina shida. Alafu anafanya majukumu yake kadri anavyoambiwa na mabosi zake au wamiliki wake. Lakini Sophie akawa hana amani sana kuhusu roboti, yani Henry, na akanamwambia James. James anamwambia usijali mke wangu, vitu vyote vitakuwa sawa, wala hujamzoea tu, ukishamzoea utamchukulia wa kawaida. Na baadaye akaanza kupambana kuweka mambo sawa ili naye aweze kumuelewa na kuwa comfortable na roboti. Lakini James kazi ilikuwa inamchanganya sana, ofisi ilikuwa inamfanya jamaa achanganyikiwe kwa sababu majukumu yalikuwa ni makubwa. Anajiuliza baba yake alikuwa anawezaje hata kumanage. Siku moja akamwambia mkewe Sophie, tafadhali mke wangu, naomba twenzetu unisindikize tukafanye mazoezi, tukafanye jogging. Lakini Sophie akakataa, akasema mimi nataka kupumzika. Basi ikabidi amuite Henry waingie kwenye kiwanja chao cha tennis ambacho kipo pale pale nyumbani kwao na kuanza kucheza yeye na Henry. Wakacheza sana na Henry, na muda huo Henry akawa amemsoma James kwamba anaonekana na matatizo mengi sana, na James akaongea mbele yake na kumwambia kwamba ni kweli mimi siko sawa kwa sababu nafasi ya baba yangu ni kubwa sana alikuwa anaifanya, na mimi sijioni kabisa nikivaa viatu vyake. Henry akamwambia pole sana kwa kufiwa na baba yako, na akaanza kumsaidia kuongea naye. Wakawa wanaongea vitu vizito kiasi kwamba hadi bond kati yao ikaanza kutengenezeka. Yani unajua wanaume kwa wanaume mkiongea vitu vyenu vya kiume. Lakini kumbuka Henry ni roboti. Lakini upande wa pili Sophie akapata kitabu kinachoelezea emotions za binadamu na kumpa kile kitabu Henry na kumwambia naomba usome hichi kitabu, mwanzo mwisho, usiruke neno hata moja. Na kusema kweli hili lilikuwa ni tatizo. Julian akati anawapa huyu roboti aliwaambia tafadhali msimlazimishe kufanya vitu vya kibinadamu huyu roboti, kwa sababu akipitiliza itakuwa ni matatizo. Ukitengeneza emotions zake zikawa kama za binadamu, AI system aliyokuwa nayo itaadapt na kuyafanya ni maisha yake. Lakini Sophie akawa amesahau, ama tuseme hakujali chochote. Henry kweli bwana akasoma kile kitabu chote, na Henry akaanza kumuuliza Sophie maswali, na Sophie akawa anamjibu maswali yote, huku anafurahia kwelikweli kumuona kwamba Henry ameanza kuwa na akili za ziada. Akamwambia Henry, unaelewa nini kuhusu mapenzi? Henry akamwambia, boss, wewe ndiye unayeniruhusu mimi kufanya chochote. Inaweza ikatokea kati yetu kama utaniruhusu, kwa sababu chochote utakachoniambia mimi kwangu ni sheria. Akamwambia sawa, lakini tafadhali naomba unywe pombe na mimi. Akampa wine pale bwana. Henry Akanywa bwana. Kumbuka hili ni roboti rafiki yangu. Na alivyokunywa wala hata haikuleta shida yoyote. Na alivyomaliza kabisa kwa kusoma kitabu chote, akawa amemfuata na kuja kumuuliza kuhusu tamaa ya mwili na hamu ya tendo. Lakini James akiwa ndani ya nyumba yao akawa anawaona wawili wakiwa wanacheka, wanaongea. Kuna kitu ndani yake kilikuwa kinazungumza, lakini alikuwa hawezi kutoa majibu yake ya moja kwa moja kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba Henry ni roboti na asingeweza kuwa physically romantic na mkewe. Siku moja wakiwa wamelala usiku ndani, Sophie akawa amesikia kelele na alivyotoka nje akamkuta Henry roboti amelala nje, yuko uchi kabisa yani. Makengele anapiga chini kabisa. Alivyomuuliza Henry, vipi, umekuja kufanya nini huku? Henry akamwambia kwamba sielewi nini kilichonitoa nje, lakini nadhani nilikuwa nafanya sleepwalking, yani ile umelala unatembea. Na anamwambia kwamba nilikuwa ninaota na katika ndoto nilikuwa najiona mimi kama binadamu. Sophie akamchukua bwana na kutaka kumrudisha ndani, lakini akati amemshika hivi anataka kumrudisha ndani na roboti akiwa yuko uchi, James akawa anafungua mlango na kutoka. Oya, James hakuelewa nini kinachoendelea kwa sababu chululu lilikuwa linatikisika huko na mwanamke wake amemshikilia jamaa. Lakini Sophie akamwambia, mume wangu huyu ni roboti, nimemkuta hapa, akajielezea. Lakini jamaa akaamua kupotezea tu baada ya kugundua kwamba anyways hili ni roboti tu. Sasa Julian akapiga simu siku moja kwa ajili ya kutaka kuja kucheck system za Henry siku inayofuata. Akawa amefika na kuambia kwamba hilo kosa limetokea kwa Henry kwa sababu mmemtreat kama binadamu sana. Mnavyoishi naye hamuishi naye kama roboti, mnaishi naye kama binadamu, ndio maana ameanza kuota ndoto za ubinadamu. Tafadhali muache hivyo. Na James akamfuata mkewe na kuanza kumlalamikia kwamba Sophie, wewe ndiye uliyesababisha haya yote. Na Sophie akamwambia kwamba mume wangu, hujakuwepo around muda mrefu, wewe muda wote ni biashara biashara, makampuni, kazi na vitu kama hivyo, lakini mimi umenisahau kwa sababu mimi nakuhitaji wewe. Nani mtu mwingine ambaye nitakaa naye wa kuzungumza naye? Lakini James akamwambia acha kumfanya Henry ajione binadamu, lakini Sophie hakuacha hata kidogo. Na kusema kweli mahusiano yao hawa wawili hayajakuwa mazuri hasa hasa kipindi cha hapa karibuni. Na siku moja James akawa ameokota barua ambayo Sophie alikuwa ameandika kuhusu kupungua au kuisha kabisa kwa intimacy time, yani muda wao wa faragha wa hawa wawili. Jamaa ikabidi atengeneze hiyo moment kidogo kwa sababu ameshaona kabisa kwamba mkewe ameanza kuchanganyikiwa kwa sababu hampi mambo mayonnaise mkewe hapati kutoka kwa jamaa. Basi mwamba akawasha mishumaa siku ile na kutengeneza romantic evening. Lakini Sophie akamwambia, samahani mume wangu, leo sipo kwenye mood hata kidogo. Oya, hey. Mbaya hiyo kudadadeki. Jamaa ikabidi akae kimya tu. Wakauchapa mpaka kesho yake. Akiwa ofisini, jamaa mambo hayaendi. Yaani kila kazi anayoifanya inakuwa ni ya ajabu, haelewi nini cha kufanya. Na James amefanya maamuzi mengi ambayo sio sahihi kwenye biashara, na watu ambao wamekuwa wakifanya kazi na baba yake zamani wameanza kupoteza matumaini kwake, na hata investors wanatamani kuanza kuondoa investment zao kwenye kampuni. Lakini huku nyumbani mambo ni shata shata. Henry anamwambia Sophie kwamba naye ameanza kufeel emotions, yani ameanza kujisikia kama binadamu na ameanza kuelewa nini maana ya kufanya mapenzi. Na akamwambia Sophie, tafadhali unaweza ukaniruhusu Sophie? Oya, Sophie akakubali bwana. Lakini Henry akaanza taratibu, akaanza kumfanyia massage. Akamfanyia masaji, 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 akamaliza na mayonnaise, kijana wa watu. Oya, ili roboti ili tunazungumzia hapa. Kistaajabu ya Musa mtamalizia wenyewe. Jamaa akamaliza kwa mayonnaise. Asubuhi akati anaamka, Sophie akashtuka kuona mbele yake yuko James mumewe. Akaanza kujiuliza kichwani, kile alichokifanya na Henry kilikuwa ni kitu kweli au alikuwa ndotoni? Kwa sababu hakumbuki chochote mpaka sasa hivi. Na moyoni mwake kusema kweli akawa na guiltiness ambayo hakutaka kuzungumza chochote. Anahukumiwa moyoni. Lakini James akamwambia kwamba mke wangu, nimeota ndoto kwamba tumerudi kwenye nyumba yetu ndogo na tulikuwa tuna furaha sana. Sophie akamwambia mume wangu, nadhani tangu tuhame kwenye nyumba yetu sisi sio watu wale ambao tulikuwa mwanzo.
Tumekuwa watu tofauti sana. Ndo pale ambapo anasema pesa haiwezi kununua furaha ya mtu. Wamepata utajiri mwingi lakini furaha hawana. Akaambia mume wangu, tafadhali naomba tufanye kitu kimoja, open relationship, yani mahusiano ya wazi. Kwa wazungu hili ni jambo la kawaida sana. Mahusiano ya wazi yani ni kwamba mimi na wewe mke wangu, alafu mimi ninaweza nikawa na madem zangu wengine na wewe ukawa na maboyfriend zako wengine, kitu ambacho mimi personally siwezi kukiruhusu. Lakini kwa sababu hawa ni wazungu, wao kwao ni kawaida kweli kweli. Sasa James akakubali na wakakubaliana kwamba hilo jambo litafanyika kama hivyo ambavyo wamekubaliana. Na James akaanza kuona ukaribiano wa Henry na Sophie mkewe umekuwa mkubwa sana kiasi kwamba unamuathiri na yeye hata kufikiria. Akamfuata Julian yule ambaye ndo wakala wa yale maroboti, akamwambia Henry, roboti yule mleta nyumbani kwangu anaharibu ndoa yangu. Julian akamwambia Henry hawezi kufall in love na mtu yeyote unless ama ameambiwa kwamba tafadhali fall in love na mimi. Sasa James alivyorudi nyumbani akamfuata Henry na kumwambia Henry, kuanzia leo marufuku kuinteract na mke wangu. Na Henry akasema sawa boss. Akamfuata Sophie na kumwambia Sophie kwamba mume wako amerequest kwamba nikatae au niache kabisa kuwa karibu na wewe. Na hilo jambo likawa ni ugomvi mwingine pale nyumbani kati ya James na Sophie. Na James akamwambia mkewe kwamba hii ni nyumba yangu na Henry, hili roboti nililolinunua mimi kwa pesa zangu ninalimiliki mimi. Sasa mimi ndiye mwanaume wa hii nyumba, kama hutonisikia sijui nini kitakachotokea. Sophie akaamua kuondoka pale nyumbani, amekasirika kwelikweli. Na kwa sababu Sophie ameondoka, hapa nyumbani ni wawili tu waliopo, James pamoja na Henry. Siku moja asubuhi James akawa amemwita Henry, akamwambia naomba uniletee kiwembe hapa, nataka kunyoa. Jamaa akiwa yuko bafuni, yuko uchi kibwido yani. Na kwa sababu anajua ili Henry ni roboti, jamaa akawa hana habari bwana. Lakini Henry alivyoingia kule chooni na yeye alikuja yupo mtupu kabisa. Akamwambia boss, mimi nilitengenezwa kwa ajili ya kukuhudumia vile unavyotaka wewe. Akaanza kumsaidia James kunyoa nywele. Lakini kitu cha ajabu kilichotokea, mizungu ni mijinga, kwa nini kila movie lazima waweke haya mambo yani? James akafumua na kulimwagia mayonnaise jamani, ili roboti la kiume. Yaani wazungu wanazingua sana ise. Lazima waweke haya madude kwenye movie zao. Mimi wananikasirisha kinoma yani. Maupinde kila sehemu yani. Anyways, asubuhi James alishtuka sana na kuona kwamba nilikuwa ndotoni au ndo nimefumua kile chuma. Alipofika ofisini akainua simu na kumpigia Sophie. Akamwambia Sophie, tafadhali mke wangu naomba urudi nyumbani. Lakini Sophie akamwambia hapana, mimi siko tayari kurudi nyumbani. Lakini kumbe kipindi chote hicho ambacho Sophie hayupo pale nyumbani, amekuwa anakuja mchana muda ambao James ameenda kazini, na anakuja kuonana na Henry. Na Henry linamwaga mayonnaise kama kawaida kwa mtoto wa watu, na anamfanyia massage na nini, anamfanya Sophie awe ametulia kweli. Siku moja Henry akamwambia Sophie kwamba nakupenda. Maneno hayo hayajawahi kutoka kinywani mwa Henry hata siku moja. Sophie akashangaa na kushtuka kwamba we roboti umeyajua wapi hayo maneno yanakupenda? Na ni kitu gani au motive ipi iliyokufanya wewe uniambie mimi unanipenda? Lakini Henry akamwambia mimi nilitengenezwa kwa ajili ya kukupa furaha. Najua nikikupenda wewe utapata furaha. Hayo maneno yalimshtua sana sana Sophie. Lakini hakuondoka nyumbani siku ile. Na James alivyorudi jioni akamkuta Sophie yuko pale nyumbani, na akafurahi sana kwamba afadhali mke wangu amerudi nyumbani. Lakini usoni kwake kulionyesha kuna kitu hakiko sawa. Akamwambia James, mume wangu, kuna kitu ambacho kimetokea siku ya leo. Henry amenichumu. Huyu muongo huyu, aongee yote. Angesema Henry amemaliza kabisa. Yeye kaishia kusema tu Henry amemchumu. Oya, wanawake si mchezo. Lakini James anajua karibu kila kitu ambacho hawa wawili wamekuwa wakipitia, kwa sababu hisia zake zimekuwa zikimwambia kabisa. Na akasema kama Henry amekukisi wewe, basi wewe ndiye uliyetaka Henry akuchumu, kwa sababu Henry hawezi kukuchumu kama wewe hujataka. Henry ametengenezwa kwa namna ambayo ana obey, yani anafuata yale ambayo mmiliki wake anamtuma kwayo. Sasa wakagombana sana wale wawili pale, yani wakagombana, yani hawakuwa sawa hata kidogo. James akakasirika na kutoka moja kwa moja kumfuata Henry alikokuwa kwenye mashine yake ya kuchaji. Akaichomoa ile mashine ya kuchaji na Kujua kwamba Henry atapoteza power na ataishiwa nguvu na betri yake itaisha kabisa. Sasa asubuhi ilipofika wakamsubiri Julian aje amchukue roboti wake, lakini kwa bahati mbaya Julian hakuja on time. James ikabidi aondoke na kwenda zake ofisini. Henry alivyoamka akakutana na Sophie, akamwambia Sophie, kwa nini mliamua kuchomoa betri ili mimi nisichajiwe? Lakini usoni kwa Henry hakukuwa sawa, kulionyesha kwamba kuna mikwaruzo kwaruzo, yani kama vile mwanadamu ambavyo unaumia, mikwaruzo mbalimbali, labda uliumia, ulianguka na kitu kama hicho. Hilo jambo likamshtua sana Sophie. Mbona huyu roboti ana mikwaruzo kama ya binadamu? Akaondoka moja kwa moja na kukimbia kwenda kwa ofisini kwa mumewe. Na muda huo ambao yeye ameondoka, Julian naye akawa amefika nyumbani. Akamwambia tafadhali naomba mchukue Henry na mimi naondoka. Lakini lile jambo la mikwaruzo usoni lilimshtua sana Henry. Alivyoenda kujiangalia kwenye kioo akajiona na yeye ana mikwaruzo ambayo hakuna roboti anaweza kuwa na hiyo mikwaruzo, bali mwanadamu pekee. Na alivyomuona Julian akamwambia Julian, kwa nini nina mikwaruzo usoni kwangu? Akaanza kususpect kwamba kuna kitu hakiko sawa, yamkini tangia akiwa mdogo Julian amekuwa akimanipulate, yani akimdanganya kuwa yeye ni nani. Lakini Julian akamwambia Henry, tafadhali ingia kwenye mashine tuondoke. Jioni James pamoja na mkewe Sophie walivyorudi nyumbani, walishangaa kumuona Henry akiwa yuko nje, yuko uchi kabisa, na amerudi pale nyumbani kwao. Walivyotoka ndani, akamwambia kwamba naomba niwaambie kila kitu, mimi sio robot, sijawahi kuwa robot. Akamwambia Julian ametuchukua mimi na wenzangu kama watoto wadogo ambao tulitelekezwa, na ametukuza kuanzia wa utoto mpaka hapa tulipofikia. Na huyu jamaa amekuwa akitumia ile mashine ya kuchajia kutuingizia dawa ambazo zinatuharibu vichwa vyetu. Tunaonekana kama maroboti lakini kumbe sisi ni binadamu kabisa. Yaani ni mashine ambayo ina brainwash akili zao, na ilikuwa inawafanya wao waamini kwamba ni AI, na kila mtu ambaye walikuwa naye, yani nyumba aliyopelekwa, wao walijiona kama roboti, lakini walikuwa ni binadamu kabisa wa kawaida wanaofanya mambo yote ya kibinadamu. So maana yake Sophie amechapwa sio na roboti, na binadamu limemwagia mayonnaise. Lakini James naye kalimwagia mayonnaise binadamu, janaume jenzie, pumbavu kabisa. Na mambo yote yaliyotokea, Henry akamwambia ni mambo ya kibinadamu. Hata ndoto nilizokuwa naota zilikuwa ni za kibinadamu kama binadamu wengine. Oya, FBI wakaingilia kati ile swali. Wakafanya investigation pale, wakaiseize ile kampuni ya bwana Julian na kuanza kumtafuta Julian ili wamkamate. Sasa FBI walikuwa wamekuja nyumbani kwa James kuja kuongea na familia zote za ambazo zilishawahi kuwachukua wale roboti. Walianza na familia ya James kwa ajili ya kuwasaidia mambo ya kisaikolojia na vitu kama hivyo, kwa sababu hawa maroboti wao walijua sio binadamu, lakini ni binadamu. Sasa polisi wakiwa wanasogea maeneo yale, Julian akawa ametokea bwana na machine gun, akaanza kuwa shoot bwana, akashuti polisi wote. Wakabaki James na Sophie na kuanza kuwalalamikia hawa wawili kwamba ninyi ndio mlioharibu biashara yangu. Hii biashara nimeianzisha kwa nguvu kubwa sana, na hawa watoto nimewaokota sehemu nyingi mbalimbali za maeneo ya dunia hii, na ninyi mmekuja kuharibu biashara yangu ndani ya siku moja tu. Lakini kabla Julian hajawashuti Sophie na James, Henry kwa bahati nzuri akawa ametokea pale na kumuua pale pale Julian bwana. Lakini Henry akawa na machungu mengi sana, ameishi kama roboti miaka mingi, kumbe yeye ni binadamu. Akachukua kisu na kutaka kuwaonyesha Sophie na James kwamba yeye ni binadamu, akajichinja na damu zikaanza kuruka bwana. Na James akapiga magoti huku analia sana, akawaambia hawa wawili kwamba mnisamehe sana Sophie na James kwa kuharibu ndoa yenu, maana nisingalikuwa mimi ndoa yenu isingaliharibika. Lakini James na Sophie wakamwambia hapana, sio wewe. Wewe umetusaidia kujua nini maana ya mapenzi, nini maana ya kupendana. Na hiyo imetufanya mimi na mume wangu tukaribiane, tuwe pamoja, tusahau mambo mengine ambayo yanatufanya tuwe mbali. Wakakumbatiana pale na Henry akafariki pale pale kwa sababu alikuwa amejichinja tumbo lote yani. Miaka 5 baadaye James pamoja na Sofia wakawa wamepata mtoto. Wana mtoto wao ambaye wamemwita jina Henry. Walimpa jina Henry kwa sababu ya kumpa heshima yule Henry Aliyejiua au aliyewasaidia wakati wanataka kupigwa bastola na Julian. Na baada ya yote yaliyotokea, jambo la muhimu waliloliona hawa wawili ni kurudisha heshima kwa Henry yule ambaye amelala na wote wawili. Jiulize heshima gani wanayompa wapuzi. Oya, kama umefika mpaka hapa mwisho, wewe ni legendary. Yani wewe ni team Movie Recap Swahili, na mimi ninawapenda kinoma noma mashabiki zangu, na bila ninyi mimi sipo. Usiache kusubscribe na oya, ninakupenda ile kinoma noma noma ya.